Mtazamaji wangu rasmi, tuingie mashinani jioni ya leo. Tunaanza magharibi mwa taifa. Sasa wafanya biashara wa kuuza majeneza nje ya hospitali ya kimisheni ya St Marys mjini Mumias wamelalamikia kuathirika kwa biashara yao ni kutokana na mgomo wa wafanyikazi wa hospitali hiyo wakiwemo wahudumu wa afya, mgomo ambao umeingia wiki ya tatu kwa sasa. Swali ni je, biashara hiyo yao inaathirika vipi? Anashuka William Akos na taarifa hiyo kutoka mashinani ya Kakamega.
Wakizungumza katika maeneo yao ya kazi nje ya hospitali hiyo, wanasema kwa wiki mbili zilizopita wanapitia hali ngumu ya maisha, kwani shughuli zinazohusiana na biashara hiyo zimekwama, jambo ambalo limeathiri biashara hiyo pakubwa.
Tunaumia sana kwa sababu sasa kama sanduku tulikuwa tunauza hata kama ni 8 kwa wiki, sasa ni moja kwa wiki.
Na St Marys ndo mochari yenye tulikuwa tunategemea, lakini kulingana na mgomo kazi imerudi chini kwa sababu miili mingi yenye inatoka nje hailetwi hapa.
Na hata wafanyabiashara hapa wengi wa maduka nini, wengi walikuwa wanategemea hapo.
Kando na wao, wenzao ambao wamekuwa wakiuza vyakula ndani na hata nje ya hospitali hiyo pia wako kwa mahangaiko, wakitaka usimamizi wa hospitali hiyo kuwajibika.
Mili sometimes zinapita zikienda Kakamega, wengine wanateseka kupeleka kule Butere, na tuko na mochari yetu hapa.
Na ukiangalia kuwa kwamba hii mochari hapo kufanya, unajiuliza ndani kuwa kwamba mbona mochari ifanye hospitali igwame? Kwani it's like mnataka sisi tuendelee kukufa?
Nilikuwa nauza ndoo 3 kwa siku, lakini tangu mgomo ianze huwa nauza nusu ya ndoo.
Idadi kubwa ya wagonjwa wanaendelea kufika kwenye hospitali hiyo ili kutafuta matibabu wamelazimika kuondoka na ujumbe kuwa matibabu haiko.
Because I've come all the way from Butere. That is fair already. I've lost. Na sijahudumiwa. Sasa what am I going to do?
Kwangu mimi inani stress juu mimi nimezoea tu hapa.
Since then the hospital has never communicated anything to us. What they did was they did send a memo via the WhatsApp.
It's been 4 months. How we survived the 4 months or the 3 months of no pay, we don't know.
Wakazi eneo hili wamejitokeza na kulaani usimamizi wa hospitali hii, wakitaka wanaosimamia hospitali hii kujitokeza na kuhakikisha kuwa shughuli za kawaida zimerejea. William Akos, NTV Mashinani.